Oya Wili, mimi ule mtambo nimerudisha kwa mwenyewe.
Oh. Unasema?
Hujasikia?
Kwa mwanangu nazingua sema unaona unarudisha tambo mwanangu kile silesi. Inakuja mpaka unarudisha tambo sasa mwanangu.
Sikiza nikupange wewe. Ule mshikaji wangu sana na ananitoaga sana. Sasa unavyoanza kukoroma hapa mimi sikuelewi ujue.
Hawa anatuzingua mwanangu.
Nishakwambia mtambo nimerudisha kwa mwenyewe. Nini sasa?
Kutoa kitu gani? Usifaze masala kutoa siku zote kutoa kitu kuku wewe. Sasa angalia mwanangu mambo gani ya mwanangu? Mimi nishapambana, nishapita sehemu mbaya mwanangu, nishachukua simu mile. Oa. Sikiliza. Sema nini? Mimi nakumchana Maneke, mimi nakumchana makavu yote Maneke kwa Maneke. Oa mshikaji wako kazingua mpaka sasa hivi. Nimemanya mali, nimemkabidhi mali kana kurudisha simu, mimi nakumchana mwenyewe Maneke, ndio kumwambia Maneke. Fanikiwa unarudisha simu.
Maneke nani wewe? Maneke nani? Ha?
Mimi nakumchana Maneke, mimi nakwambia.
Unanitajia Maneke sasa hivi nishakwambia yule mshikaji mimi mshikaji wangu na ananitoaga sana, usiletee habari za Maneke hapa. Nenda kama vipi sepa.
Oa fresh, mimi nakumchana Maneke, mimi nakwambia kwa kweli baridi.
Dada, dada, ndo unarudi sasa hivi? Mimi njaa inaniuma toka asubuhi, sijala.
Kwani mzee yuko wapi?
Yupo ndani amelala.
Kuni si zipo?
Ndio zipo jikoni kule.
Baridi basi, ngoja nitakurekebishia.
Sawa.
Sema ujue kicha yangu, ujue umeniletea dharau, ujue mimi nishamwagiza mdogo ule pale akafosi mazingira, ujue si hatuelewi, unajua. Si tumeamka kikolo, ujue asubuhi hapo ilitakiwa si tustendie, ujue mjengo wenyewe umeme ushakata, ujue. Ina maana unawafagilia sana ochula wako mitaani huko, au sio? Unachukulia baridi baridi, unanichukulia unaniweza, si ndio? Mimi depo hizo mimi sizikubali, unajua.
Maneke, muda mwingine tuangalie mshikaji wangu kama kuna godi basi.
Tuangalie nini godi ndo nini mimi oa. Utalangu mimi haufagilii magodi haufagilii nini, unajua mimi mwenyewe nisha data kitambo, unajua. Mi maisha hayo ujue mi sina hizo ujue. Mi nakanyaga tu ujue siku yote mi nimeona poa ujue ile na nimetoa ramani zangu sipendi uniingilie nitakuja nikuvunje miguu unajua. Mimi dharau sipendi unajua. Kwanza imekuwa kuweje, ujasiri gani ulioupata mpaka unaenda kumchawisha mtoto ule pale kitambo wakati tayari kolo kashaingia kwenye 18, yani kwamba tunapona ujue tunamaliza matatizo yetu kibosi unajua. Imekuwa kuweje umeleta depo zile? Ushaanza kunizoea au sio? Kwa ajili ile poa tu mchizi wangu ile umekuja ile designer nini Maneke nini blaza, yani ile ndo baridi umenichukulia kwamba yule mimi sasa hivi namuweza kutokana na ile shobo shobo kunipanga harakati za kufosiera, umeona kama ile na kuna ni sana kwamba kila kitu unakiweza, si ndio hivyo? Mimi na mitoto kibao ujue kicha wangu, afu nishapagawa unajua. Mimi nikipanda yani ramani zangu spendi zipanguliwe kikorokoro. Mbona unaniletea depo hizo kicha yangu wakati tunaishi maisha magumu, mwenyewe unaelewa ujue. Au unataka tuzalilike?
Mistake tu Maneke, mistake tu Maneke.
Unataka makolo atuchukulie baridi au sio?
Kausha basi.
Kwa hiyo ndo ile baridi yani, au sio? Mimi sipendi jirudie, ujue kicha yangu nitakuja nikuvunje miguu, ujue tuonekane wabaya, ujue na ndugu zako waje kunililia, unajua.
Kausha.
Nitakuja nikupanguse masikio, ujue.
Hamna noma.
Sitaki lijirudie ili jambo.
Fresh.
Au makolo wako malizana nao mwenyewe ujue. Mimi nishaanza kusikia sikia ujue, sikuelewi ujue, mizarau kibao naanza kuleta. Kama hivyo sasa ujue, alafu kuna ndosi ujue hapo inatakiwa tukae ujue, baadaye tuweke sawa. Ila mimi ndo hivyo mizarau ujue, sipendi ujue, nitakuja nikuharibie ujue nakwambia. Sio na kupanga madili ya hela alafu unakuja unaenda kuchawisha kama hivyo ujue.
Maana yake
Tunaenda kupanga ndosi pale kati unajua, kutokana kuna mazingira hapo namsikilizia tena ule mdogo ujue. Wewe ushafelisha ujue ile harakati ujue. Nimemtuma ujue ende akafosi mipango mingine ili mradi tumalize matatizo ya mtaani kwetu pa.
fresh.
Kwa hiyo tukimaliza pale ndo tunaingiza madini sasa ya kujua tufanyeje. Ila sitaki wenge unajua.
Fresh.
Baridi kama vipi, tulia tuingie nini tumsikilizie mdogo Janja hapo kama ile.
Ehe, kama hivyo mnavyoona ndugu wanangu, mimi mzee wenu ni mgonjwa, hali yangu kama mnavyoona hivi. Binadamu mimi nimeumbwa na Mungu, wakati wote naweza kuondoka hapa duniani. Na huyu ndugu yako wa pili unayemuona, ndugu yako huyu nani, hali yake kama vile namuona ni mgonjwa. Kwa hivyo nakuomba ufanye kila njia, chini juu, mwanangu Nauthari, nakuhusia kama ni wasia huo, ukajitahidi, ujitahidi kumtafuta mwenzenu watatu huyu, umpate, uje naye hapa nyumbani, mshirikiane kwa kila jambo, sio jipweteze bweteze tu. Huyo ni ndugu yako, uwe naye. Mwanangu, hilo ndo ninalokuhusia. Popote alipo pale uende ukamtafute.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Nauthan, nashawishika kutaka kujua historia yako kifupi kiukweli yani. Samahani kama nitakuwa nimekukera, lakini nafahamu kujua historia yako ya maisha kama hutojali, lakini
Sasa mshikaji wangu, umewaza tena
hamna. Unajua wewe ni rafiki yangu na marafiki wazuri ni wale wanaojuana. Wewe unifahamu mimi na mimi nikufahamu wewe, ndo marafiki wazuri, na ndo maana natamani kujua historia yako, wapi umetokea, wapi hivyo.
Sawa, hivyo hamna shida mshikaji wangu, ila familia yetu imejenga upungufu. Namaanisha kuna ndugu yetu mmoja
9 kulikana hapa.
ni ndugu wa
9 30.
Amefariki ama amepotea ama vipi? Ndugu yenu mmoja amefanya nini? Amefariki?
Hapana, amepotea na tumejitahidi sana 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 kumtafuta, lakini sio poa.
Namba kiteni tena.
Kwa hiyo mpaka sasa familia yetu ina maana watoto wawili na mwingine mzee yule mzee mwenyewe tunamuona jinsi alivyo, unamuona
Dakula dawa shukuru tukubeba.
mzee wetu bwana ana shida lakini yaani na force mtaani waone wanje kumtibia, lakini ana shida, sifanikiwi.
Na ile.
Mzee anaumwa.
Mzee yule na kuna mwingine mdogo wangu wa mwisho dogo, lakini kazinduka dogo pale ndo kazinduka pale.
Kwa pale alipo sikujua ndio yuko sawa, ndio amepona pale. Du.
Kwa hiyo ndio hivyo mshikaji wangu, maisha yangu.
Nauthan, mimi niseme pole sana.
Mimi niseme pole na nitakusaidia. Tuombeane tu dua, tuombeane Mungu katika utafutaji, basi nitakusaidia kwa hilo. Tuombe Mungu alete kudura zake, basi kila kitu kitakuwa vizuri. Mzee, naomba nikuulize swali mzee wangu. Hivi mzee wangu, uliwaza nini ama ulifikiria nini kwenda kumchukua binti makamo yangu alafu ukaniambia heti ni mama yangu?
Kwani mapenzi yanaingiliwa? Mapenzi yaingiliwi?
Mzee, hawa mabinti wa mjini mimi nawafahamu mzee wangu. Hawa mabinti wa mjini hawana mapenzi ya dhati mzee wangu. Usidhani kwamba amekupenda, la, hajakupenda. Ila hawa mabinti wa mjini wanachokitaka wao ni mali mzee wangu. Hapa atakuwa amefuata mali. Zainabu sio ana mapenzi ya kweli na wewe hata kidogo. Amini hicho ninachokwambia mzee wangu.
Unaniambia hivyo? Mimi Zainabu ananipenda na mimi Zainabu nampenda, sitaki usiniingilie mapenzi yetu.
Sawa mzee wangu, sawa.
Sasa usipende kunipangia.
Mimi sikupangii, ila nakwambia mzee wangu, hawa mabinti wa mjini hawana lolote. Hawa mabinti wa mjini wanachotaka hao ni mali. Mzee wangu, Zainabu hana mapenzi ya kweli na wewe.
Ananipenda na kuomba usiniingilie tena, usinipande kichwani. Sipendi.
Mzee nisikilize.
Mama kishazi sipendi, kama uwezi niambie, lakini usiniingilie.
Mzee, mimi ndo na manage, mimi ndo na
Mambo ya kishazi sipendi. Wewe mali zangu huwezi kuingilia.
Hey baby, baby.
sio watu wazuri mzee wangu, mimi nakwambia kweli.
Hebu tulia, tulia. Nini shida mume wangu?
Huyu ana matatizo. Mtoto bwana, mtoto haelewi. Nikimwambia bwana hii ndio chaguo langu, anang'ang'ania.
Huyo mwizi mzee wangu, huyo mwizi.
Na wakati wewe ndio chaguo langu.
Ah.
Eh?
Usijali mume wangu. Hebu relax.
Huo mtoto sasa hivi bwana ana matatizo.
Hebu shusha pressure, usije ukapata pressure mume wangu. Tulia, relax. Achana kugombana na mwanao, hebu muache. Wewe relax mume wangu. Sawa?
Asante, asante.
Tulia. Tena unyamaze.
Asante mpenzi.
Hivyo unaweza kuniambia kwamba dhumuni la kuja katika nyumba?
Unauliza ni plani gani? Plani gani imenileta ndani? Wewe hujui? Swali gani hilo la kuniuliza?
Zainab. Zainab nisikilize. Zainab nakujua vizuri. Zainab nakufahamu kuliko unavyojua. Nakujua vizuri. Wewe una lengo zuri na hii familia. Zainab una lengo zuri na hii familia na kuna kitu ambacho umekifuata katika hii nyumba. I swear Zainab, I swear hautaweza kufanikiwa. Hautaweza kufanikiwa. Alafu yule ni mtu mzima Zainab. Yule ni mtu mzima.
Hivi Sultani, nataka nikuulize kitu. Hapa nilipo wewe unaona kuna shida gani au kuna ubaya gani? Huoni kwanza kama nakuwa nimekurahisishia kazi? Tabu tulikuwa tunahangaika huko nje, tunaenda kukutana huko nje, sasa hivi niko hapa karibu.
Ha!
Tunakutana kiurahisi.
Mimi tena, mimi Sultani.
Ndio.
Ha! Kamwe sahau. Sahau Zainab kuhusu mimi na kasahau. Wewe ushakuwa alamu yangu. Umeelewa? Wewe ushakuwa alamu yangu Zainab. Na kuhusu yule mzee, ule mzee mtu mzima, kilichokuweka wewe ni mali, unaona unachotaka wewe ni mali tu. Na utaweza kufanikiwa mimi nakwambia.
Mbona hivyo mkelele?
Baba, huyu sio mtu mzuri. Aondoke. Huyu sio mtu mzuri.
Huyu ni chaguo langu, hawezi kuondoka, ondoka wewe. Wewe uondoke kwanza, utakuwa mkubwa.
Mzee wasemaje? Huyu sio mtu mzuri kwako mzee.
Uondoke wewe, utakuwa mkubwa wewe.
Huyu sio mtu mzuri kwako.
Wewe unakaa hapa wakati ushakuwa mkubwa. Unaitegemea. Nenda kapange nyumba, kakae au kule nyumba ile kule, nenda kakae.
Baba.
Ondoka kwa sababu nenda kakae kule.
Baba.
Ondoka. Usilie baby. Nyamaza.
Sawa.
Unataka nini? Wewe ukitaka mimi naongea bwana ule, mbona wewe anakofisha kwa nisema nataka nini? Tukununulie nini?
Chochote mangu.
Na chochote? Basi usijali. Eh? Usijali sana.
Sawa.
Kununulia, nyamaza eh?
Sawa. Sawa.
Nyamaza, usijali sana wewe.
Sawa.
Hebu fanya kazi yako. Usiwe na wasiwasi, wewe nishamwambia aondoke.
Sawa. Hapa ndo penyewe. Kilichokuwa nakitaka.
Sultani, mshikaji wangu, una tatizo gani? Yaani siku mbili tukionana, yani sikusomi kabisa. Nini shida?
Da, Nauthar. Kiukweli mamangu mdogo ananichanganya sana.
Vitu gani Sultani? Maana wewe kila siku ukija, mama mdogo, mama mdogo, una tatizo naye gani na mama mdogo?
Nauthar. Mamangu mdogo anataka nifanye vitu ambavyo si sahihi. Kitu ambacho ukijui. Mamangu mdogo mimi alishawahi kuwa mtu wangu.
Du, huo uchulo mshikaji wangu. Du.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Unavyoona mazingira yetu ndio haya. Kama kuna vilivyobakia vimepungua, utaniambia mpenzi wangu, hichi mbona hakuna? Basi tutajua tufanyeje eh? Au vipi?
Sawa mamangu, kwanza mimi nafurahi kuwepo hapa, afu mazingira nimeridhika mamangu, so niko happy.
Ndiyo.
Nimefurahi kuwepo hapa.
Asante. Basi utakuwa hapa na kijana wangu katoka hapa kidogo. Inawezekana baadaye tu atakuja utamuona.
Unaishi na mwanao hapa?
Naishi na mwanangu wa kiume. Baadaye atarudi umuone. Ili unijue, kwa sababu huku mimi niko unaniona niko peke yangu. Huyu ni mtoto wangu huyu mmoja tu. Sijazaa kwingine mimi.
Shika baba.
Mama karibu. Hapa njoo mama moja nikuelekeze mgeni hapa. Njoo mama moja. Naona mwanangu unapata tabu, chai kunywa shida, ukitoka unaona tabu, yani nguo sengee, wakati mwingine unakuwa uko bize. Basi huyu nimekuletea mamako, inawezekana kama kuna nguo ziko kidogo kidogo unaweza kusaidia. Kama njaa, una njaa unamwambia mamako, anakuchemshia chai.
Ndio mzee wangu.
Usiwe na wasiwasi mwanangu. Bwana mwanetu.
Sawa baba, nashukuru kumfahamu.
Umemwona?
Naitwa Sultani. Si mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Zainabu.
Huyu anaitwa Bi Zainabu.
Baba. Nafurahi kumfahamu.
Haya mwanangu, asante. Asante sana. Yeye ndio mwanao. Umpikie vizuri yani akila ajue kweli nina mama anapika vizuri.
Umemlea vizuri mwanao?
Au sio?
Eh.
Umpikie vizuri.
Usijali.
Ale.
Hilo swala kwangu limeisha mume wangu. Kile chakula utakachokula wewe ndio chakula atakachokula mwanao.
Kwa nini wanawake hamnaga fair play? Ni kwa nini umejaribu kuniumiza kiasi hicho? Kwa nini umechukua msumari wa moto na kudidimiza mtimani pasi na huruma?
Basi bora ungeenda mbali kwa baba yangu. Kweli Zainab, kwa baba yangu umekuja kwa haramu yangu. Zainabu, shakuwa haramu yangu, shakuwa haramu yangu, siwezi tena. Sitakusamehe Zainab, sitakusamehe Zainab, sitakusamehe kamwe, sitakusamehe kamwe. Lakini nilivyoambiwa na baba kwamba ni mama yangu, nikakataa kabisa kufanya hivyo vitu tena. Lakini ananifosi na wakati yeye kashakuwa haramu yangu. Yeye ni haramu yangu kabisa, kwa sababu sasa hivi anatoka na baba. Navurugikiwa na ufalme, siko sawa kabisa kabisa.
Sultani, nakwambia hivi. Huyo chura wewe achana naye. Mwachie mzee. Unajua wazee nao wana baraka zao. Kwa hiyo ukiforce kufanya vile anavyotaka yeye, utakuwa ushaharibu. Alafu mazingira kama hayo sio kabisa. Unajua msala, bora uende jela kuliko logemu uliochezea na babako. Weka usha, mwachie mzee
Mimi nimekuelewa rafiki yangu Naufal. Mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo swala. Asiwezi tena kwa sababu ameshakuwa haramu yangu. Nawezaje tena kutembea naye? Mtu atembea na baba tena nikatembea naye mimi jamani kweli?
kabisa. Yaani msala bora uende jela kuliko game uliochezea na dingi wako.
Da, sawa Naufal. Mimi nitaufanyia kazi ushauri wako kiukweli. Umenipa ushauri mzuri sana. Wewe ni rafiki bora sana Naufal. Basi ndio hivyo mzee wangu, tuhakikishe kwamba unatumia dawa.
Asante.
Muhimu sana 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 ukitumia dawa.
Sawa sawa. Shukrani.
Sikujua. Kwema.
Kwema.
Dada yako yupo?
Yupo ndani.
Nasal. Nasal.
Oya oya.
Mshikaji wangu bwana, kaa utumbo. Njoo bwana, nimemrudisha mzee bwana. Nimemrudisha mzee bwana, mzee fresh kabisa. Kashapata dawa zote zipo kwenye mkoba hapo. Maelekezo yote yameandikwa na daktari hapo kuhakikisha tu kwamba mzee anatumia dawa.
Hamna shida.
Ndio.
Mimi sina zaidi ya ziada la kukupa Bwana Sultani.
Ndio mzee wangu.
Kwa hivyo umefanya msaada wako mkubwa sana kunichukua kunipeleka hospitali na nikapata huduma. Na nilipofika nashukuru nimepata kuwaona waganga, nimekutanisha nikaonana nao waganga pamoja na madaktari. Kwa hivyo nashukuru kupata huduma yote. Kwa hiyo mimi sina la kukupa zaidi isipokuwa baraka kubwa atakupa mwenyewe Mwenyezi Mungu tukijaliwa na Mungu.
Amina mzee wangu. Hilo usijali mzee wangu, mimi nashukuru na pia ni wajibu wangu kufanya kwa sababu Naufal rafiki yangu sana.
Asante sana. Asante sana.
Naufal rafiki yangu sana. Kwa hiyo lazima nifanye hivyo.
Sawa sawa.
Basi mimi sio mkaaji, ngoja mimi niende.
Asante sana, najua nyewe vijana kwa sababu pengine mnalo la ziada zaidi la kukupa Mwenyezi Mungu kwamba huenda pengine Mungu akatukutanisheni.
Ndio.
Asante sana, shukrani.
Haya mzee wangu, haya baba.
Kwa mwanangu Neke.
Oa.
Kwa mimi kuna kitu nataka kupangilia mwanangu.
Ndo sigani mchizi wangu we ni mwage tu.
Unajua mpaka sema ngono usali jua tuko naye maskani.
Kwa Didi.
Kwa mwanangu bwana angemdirisha pacha. Kwa mwanangu kuna usali mpaka sasa katika kwenye mapenzi.
Mapenzi? Yule kicha yangu ninamjua mimi.
Mapenzi mwanangu. Oh, mwanangu mimi ndo nakupangilia pacha mpaka dakika hizi mwanangu ninavyokuelekeza. Katika kwa mapenzi na msela mmoja jeupe bigibigi tu hivi mwanangu, nene nene lina tumbo mwanangu, halina hata shape ukiliona mwanangu.
Yo ana depo hizo mdogo wangu wewe unamjua vizuri, unamsikia. Lile jeshi ujue kicha yangu, afu mimi nalitegemea ujue mtaani lina sebenza ile ile, unajua inakuweje nakuja kusikia mazingira kama haya.
Oh, mimi nakupangilia mwanangu kwamba mbekoa. Msela kashabadilika mimi nakwambia. Na usali mpaka sasa hivi.
Yule sio chura ujue kicha yangu, usiniletee ndosi ambazo za uongo hapa. Mimi nilijua wamemkamata wamemuua. Si unajua unakuja kuniletea depo hizo, mimi sielewi unajua.
Na. Oh, sikiza ngombe kitu Neke. Mwanangu mimi nakupangilia kitu kile kichukua quality tena, yani uasilia mle mle kimenyoka nganga la ngingi, yani vile vile, yani vile vile kwamba na usali mpaka sasa kabadilika. Kuna msela anayemchanganya.
Sema ujue kichani kija kukutana naye ujue atakuja kujitafuta, nitamtoa kopi, nitammwaga mwaga, nitamchana chana vibaya vibaya unajua. Lile ujue jeshi langu afu mwenyewe unaelewa mdogo wangu, ase na kuweje wanakuja kuletea depo kama hizo na makolo mitaani huko. Unajua hizo dharau wenyewe ujue maskani kwanza anakuta linapoa afu wenyewe yule mtoto ujue tuna mipango naye kibao ujue mwenyewe unaelewa ujue. Afu hizo zenyewe dharau ujue ambazo wanatuletea ujue.
Poa. Mwanangu anazingua hapa, mimi nakupangilia mwanangu. Sema kikubwa hicho.
Sema nini? Kama vipi baridi kichwa.
Wewe usiwaze pacha mwanangu.
We mjanja ujue wewe sio tofauti ujue, usijichukulie kama chura, wewe sio chura ujue kicha yangu. Mimi nishakutia nini ujue, nishakutia. Yaani nishakutia sumu ujue, yani ile unyama unajua, yani ushamwaga madamu ujue, wagosi kibao ushakanyagia, yani ushamwaga mwaga midamu ujue, makolo kibao ujue mitaani huko. Afu unajichukulia kama chura, yani ile sijui unaruzu, yani ubongo usharuzu kicha yangu. Wewe nini unafagilia mapenzi mchizi wangu? Mimi nitafanya kazi na nani sasa kicha yangu? Angalia mishindo yote tuliyepiga, midili yote ile tuliyefanya kicha yangu, sasa hivi unanikataa ni ile. Unajua. Shakutia sumu kibao ujue sasa hivi yule mtoto wenyewe wili yule ujue, yule kolo tu ujue kichangu yule. Yule ujue hawezi kumiliki mishindo yako ujue. Miziki yako ule haiwezi hata kidogo ujue kichangu. Unajua.
Manake hamna noma, nitajua nafanyaje.
Utajua ufanyeje nini kichangu, achana naye yule kolo tu, mimi nitakuja nimharibie, nimwage midamu usiku ule ujue, mashetani yangu yakinipanda ujue mimi namharibia yule mgosi tu ujue. Anajikuta mnyamwezi afu muuza sambusa tu ujue, yule mchizi ujue. Mimi nitakuja nimharibie ujue, yule mshikaji ujue. Nitakuja nimletee unyama ujue siku moja, afu mwenyewe unione nuksi ujue kichangu ujue, mimi nakurespect wewe ujue. Unajigia stress yani kila muda rafiki yangu, afu yule kolo tu kichangu ule anakuletea mapenzi nini wewe? Wewe sio chura ujue kichangu ujue, usichukulie baridi ujue.
Hamna shida mshikaji wangu, nishakuchana. Ngoja niangalie nafanyaje basi, kausha.
Wewe mnyama ujue, mimi ninavyokujua wewe mnyama ujue kichangu ujue.
Tangalie jinsi gani.
Unajiona kama chura yani ile. Si unajua yani wewe tofauti na machura ujue, yani hapo wenyewe watatuletea dharau ujue mtaani ujue, makolo ushawakanyagia makolo kibao. Wewe unafikiri wale makolo wote uliokuwa unawachukulia wagosi wale ndo wanakuja ukukuta ile upo kwa mambo ya malavalava, unafikiri wanakuchukulieje mchizi wangu? Si watakuchukulia wewe mwenyewe, wanakuona sambusa tu sasa hivi. Inakuweje mchizi wangu, badilika, acha uboya wewe, mjanja unajua. Yule mgosi tu anakushika vipi masikio wewe? Hebu ongea mwenyewe. Jua unaniumiza ujue kicha yako ujue, mimi napagawa unajua, wewe ndo jeshi langu unajua, yule mtoto wili wenyewe yule kolo tu yule, yani yule asumbui kwako hata kidogo. Yaani mimi nishakutia madini kibao, nishakutia sumu ya kutosha ujue. Yaani hapo wenyewe wewe mimi ninavyokuelewa, yaani damu kwako simple tu, yani ushaizoea, yani ufagili. Sasa inakuweje unaniletea itikeli za kikolo mwanao, unanizalilisha, tunaishije kicha yangu? Yule kolo tu mwenyewe yule anajidai mnyamwezi, yule mwenye kitambi yule kolo tu kicha yangu, yule muuza sambusa tu anakupagawisha.
Zainab, Ni chumbani kwangu.
Sultani, nadhani unajua. Siwezi, siwezi, yani siwezi bila wewe Sultani. Siwezi.
Zainab, nisikilize. Kwa sasa wewe ni haramu yangu. Kwa sasa wewe ni mama yangu.
No Sultani, usifanye hivyo, mimi siwezi.
Zainab, sikia. Zainab, unahisi mchezo gani tunaocheza huu? Huu ni mchezo hatari Zainab.
Hapana Sultani, siwezi.
Eh? Hebu sikiliza, sikiliza Zainab.
Siwezi.
Sikiliza. Baba akija kijua inakuwaje Zainab? Mbona unakuleta mambo ya hatari wewe?
No Sultani, sio hivyo. Sifikirie hivyo. Siwezi, wewe ungekuwa ungeweza. Siwezi hata kama.
Kuna baba anakuja kusikia.
Baba, nakuja kwako, mimi nipo, nakuja kwako.
Dada,
Nakusikia mdogo wangu, sikujua.
hivi dada, kwa nini usirudi katika hali yako ya zamani?
Hali ipi labda?
Dada, ukuwa hivyo. Mi nataka urudi katika hali yako ya zamani ili uje kuolewa na Sultani.
Sikujua. Kwa unanipanga kabisa au vipi? Sikiza kupanga, sikujua. Mimi kurudi katika hali yangu ya zamani haiwezi kuwa. Si unakumbuka Omari alichonifanyia? Omari huyu nani?
Huyu rafiki yangu kaja kunitembelea.
Rafiki yako si ndio?
Eh, rafiki yangu.
Wewe dada leo akathibitishia Omari rafiki yako? Si unaona anavyokataa?
Rafiki yangu kaja kunitembelea.
Omari una Niache! Niache Omari, niache! Niache! Bahati yako umekimbia mshenzi wewe.
Ndio, hata kama, lakini Sultani hana ubaya wowote. Mi nataka awe shemeji yangu.
Basi sawa, nitalifanyia kazi. Au vipi?
Oa, hebu njoo hapa kwanza blaza. Njoo hapa.
Vipi, vipi?
Baridi, tulia kwanza hapo. Njoo hapa.
Hamna, mimi nitakaenda hivi kwanza.
Unataka uende wapi? Tulia hivyo hivyo unajua. Mimi nilikuwa nakutamani unajua kichangu ujue. Unajua unaniharibia jeshi langu ujue. Tulia, njoo kwanza hapa.
Ngoja, ngoja. Nini?
Tulia hapa.
Kwani tatizo nipo wapi? Tatizo nipo wapi? Eh?
Wewe ujue mimi nakutamani ujue kichangu, ujue unaniharibia maisha yangu, ujue unaniletea habari za ulavalava, ujue afu wewe kolo tu ujue mchizi wangu ujue.
Sasa mimi nimefanya nini? Mbona sielewi?
Oa, ujue unamchukulia mchizi wangu chula ujue afu ule sio chula ujue unapomchukulia wewe ujue. Yule sio machula uliyewazoea ujue mchizi wangu ujue. Nitakuja nikuletee unyama unajua.
Yaani kwani tatizo ni Naufal au ni nini? Mimi sielewi.
Oa, yule demu ujue usimchukulie chula ujue kicha yangu ujue. Yule ujue mwamba ujue, yule mnyama ujue yule. Yule ujue ndo designer mwenyewe ujue kicha yangu ujue yule. Yaani yule ukimsikia Maneke yule ndo anamalizia unajua. Lile ndo jeshi langu ujue mimi chongo kibao ujue mimi naishi naye ujue ule mtutu ule. Afu unamchukulia baridi ujue unachukulia kama ile umekutana na machula nini unamchumuchumu unamletea habari za kila valavo unamletea mapenzi unamletea usherekani. Oa yule depo hizo hana kicha yangu unajua. Mimi nitakuja nikuharibie ujue. Afu kwenu wanione mbaya kicha yangu unajua. Unanipandisha madudu yangu afu sijui. Afu ujue kicha yangu ujue tulia kwanza.
Tulia, tulia.
Afu ujue mimi nimekuheshimu kichenzi ujue oa ujue yule mimi kicha yangu ujue afu mimi sipendi aumize kichwa afu unamtia mawazo muda wote ujue. Muda wote namkuta kanyongea ujue kisa wewe kolo tu wewe mchizi wangu unajua. Wewe ujue mgosi tu ujue. Takuja nikumwage damu ujue kicha yangu ujue.
Basi, basi.
Yaani ule umemuona, yaani nisikilize, yaani ule sio chura kama unavyomuona wewe mitaani huko umekuta ujue kavaa kijola sijui nini, sijui kati ya shedo, yule ujue so ujue itikeli hizo yule hana unajua.
Yule tomboy afu mnyama unajua. Yule sio chura ujue wa kwenda ngomani sijui ndio akafunge vibwebwe ujue. Devo hizo ana kicha yangu ujue afu unamletea mapenzi afu lile ndo jeshi langu unajua. Nitakuja nikupanguse masikio ujue siku nikutemba. Oya kwenu watanililia ujue mchizi wangu.
Nitaachana naye, nitaachana naye kweli. Achana naye.
Achana naye ujue kicha yangu.
Sawa sawa.
Nitakuja nikuharibie unajua kwenu wanione nuksi ujue.
Sawa, mimi
Afu mimi ujue lawama nishazoea ujue kumwaga damu ujue mimi nishazoea. Yaani mimi mwenzio ukimpandisha madudu yangu yani hapo tupu wenyewe sikuoni vizuri na hisi midamu tu inamwagika.
naachana naye kweli.
Kama vipi jikatae ujue. Midamu tu ujue mbele. Jua unaniharibia ujue kicha yangu nitakuja unigee lawama mtaa mzima nione nuksi. Nitakuharibia kicha yangu unajua. Afu anachukulia chukulia baridi ujue yule sio chura nitakuja niwamwage damu ujue mnione nuksi ujue kwenu watakuja kunililia unajua.
Nimrudisha mzee bwana, mzee fresh kabisa. Kashapata dawa zote zipo kwenye mkoba hapo. Maelekezo yote yameandikwa na daktari hapo kuhakikisha tu kwamba mzee anatumia dawa.
Hamna. Unajua wewe ni rafiki yangu na marafiki wazuri ni wale wanaojuana. Wewe unifahamu mimi na mimi nikufahamu wewe. Ndio marafiki wazuri, na ndio maana natamani kujua historia yako, wapi umetokea, wapi hivyo.
Hivi dada, kwa nini usirudi katika hali yako ya zamani?
Niseme kweli kutoka moyoni mwangu, nampenda. Lakini alivyokuwa vile kama mwanaume, nawezaje kumwambia kama nampenda? Si atanitukana? Si atanidhihaki? Si atanipa maneno machafu? Naanzaje kumwambia? Lakini moyo wangu unakiri kabisa nampenda. Haya, nitajua nafanyaje. Mimi ni mwanaume, mimi ni gentleman, nitajua nafanyaje.
Arthur. Mzee.
Sawa. Oh, mwanangu ndio umeamka sasa hivi?
Mzee wangu.
Asante sana mwanangu.
Tunajua tena tukiamkaga wengine lazima tupate maji. Ndio mzee wangu.
Tunajenga mwili.
Tunapunguza punguza vitambi kidogo.
Tena sana.
Baba, mimi nina jambo nataka tuongee mzee wangu.
Haya, haya mwanangu. Haya.
Mzee wangu bwana, najua umri, unajua tena umri wangu unazidi kwenda, na siku zote Waswahili wanakuambia jua halimngoji mvivu.
Sana.
Kwa hiyo mzee wangu mimi nimefikiria sasa hivi nataka kuoa, na mchumba tayari nimeshamuona.
Bwana, hata mimi nashukuru sana kwa kumpata mwenzio. Najua hata mimi atanichoteaga vimaji. Kwa sababu mimi babako nishazeeka. Ah, tabu tupu. Kwa hiyo ninashukuru mwanangu, umekuja kuniambia jambo la heri. Mungu akujalie mwanangu.
Wangu.
Lakini mwanangu, huyo mama uliompata ana hekima? Na.
Ni kweli mzee wangu, afu isitoshe ni binti mzuri, ni binti mzuri mwenye hekima zake, mwenye taadhima zake, ni binti ambaye amelelewa vizuri kiukweli.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo mzee wangu, kwa hiyo nataka kuoa mapema tu, haraka iwezekanavyo, basi nivute jiko mzee.
Ndiyo. Basi nashukuru sana mwanangu. Kwa hayo nipa, nimetosheka na nimelizika.
Ndio baba.
Tamwambia mamako tutayapanga.
Ndio baba, ndio.
Basi Mungu akijalia tutapeleka barua, tutaenda kuoa.
Sawa mzee wangu.
Hakuna tatizo mwanangu.
Mimi nafurahi kusikia hivyo baba.
Au nimependa kweli mwanangu, yani ukiona oa wewe.
Yaani unafurahi siku hiyo itakuwaje?
Furahi mwanangu. Mwanangu hata mimi nimefurahi.
Siku hiyo itakuwaje?
Tena nimefurahi sana mwanangu. Au nimependa kweli mwanangu, yani ukiona oa wewe.
Yaani wewe siku hiyo chereko chereko.
Furahi mwanangu. Vibaya, vibaya.
Chereko, chereko. Basi sawa baba. Ndio mzee wangu.
Hata siku mamako nimemdodeshea kidogo, nikamwekea mkwala kidogo, nikamwambia mwana mke wangu mwanao ataka aoe. Alifurahi huyo.
We.
Yaani alifurahi.
Sawa sawa. Ndio.
Wacha. Unaona? Lakini nilipotoka nikaona
Kajua kabisa. Basi sawa mzee wangu, mimi nafurahi, mimi nashukuru mzee wangu kwa kupokea hili neno langu na taarifa hiyo, najua utalifanyia kazi.
Tena Ndio.
Mimi nashukuru sana mzee wangu.
Basi hakuna tatizo, Mungu akijalia tutajiandaa mwanangu, tutatoa barua, tutafunga pampa, tutaoa, tutachukua binti yetu, tutamleta nyumbani tuangalie hali ilivyo, atulee mwanangu.
Ndio. Sawa sawa mzee wangu. Sawa sawa mzee wangu.
Kukaa hivi sasa hivi, maisha haya sasa hivi sio vizuri. Na wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi mwanangu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli baba, ni kweli, ni kweli babangu.
Ushakuwa mtu mzima wewe.
Ni kweli mzee wangu.
Bakia unilee tu sasa.
Basi sawa mzee wangu. Sawa mzee wangu. Basi sawa, ngoja mimi kuna kitu nikafuate ndani mara moja.
Haya mwanangu, hamna tatizo.
Nakuja mzee.
Yaani nimefurahi kweli leo.
Aisee.
Yaani mwanangu ataka kuoa. Nashukuru. Tena nashukuru sana. Yaani sana huyu mtoto huyu. Si nimtafutie zawadi gani? Lakini nitamnunulia suti.
Nikimnunulia suti tu apendeze, akae na mama vizuri. Na mama ngoja nitafanya mpango nimpatie bonge la gauni. Nitamwambia mamake enda akamtafutie shela lile lenyewe kabisa ule jino. Ah. Hey. Wewe na kazi mke wangu.
Asante mume wangu.
Yaani naona leo uko busy.
Ndio kazi zetu za jikoni hizo mume wangu.
Sasa unajua mke wangu, kuna kitu kimoja.
Gani?
Kuna mwanetu anataka kuoa.
Sultani anataka kuoa?
Anataka kuoa.
Ah, mume wangu hapana jamani, kweli?
Anataka kuoa.
Ah, basi jambo zuri kwa sababu Sultani hata umri wake unaruhusu, kwa umri aliofikia unaruhusu kuoa.
We. Sana.
Jambo la heri.
Hata mimi nimefurahi. Tena nimefurahi sana Sultani kuoa.
Nafurahi. Wewe tena mume wangu.
Tena yani yeye alifurahi itakuwaje? Yeye kwa bonge la furaha.
Yaani unafurahia mwenyewe, unafurahi.
Sasa kile kitu kimoja bibi. Kwangu wana siku ya shughuli ikifikia, mnaomba nizungu mke wangu na wewe ka ubadilishe.
Umeanza.
Nadhani naona
Wewe umenipendea nguo, umenipenda mimi zaidi.
jamii ikija, hiyo jua letu ndio kununulia lile la bei. Vaa lile.
Basi usijali mume wangu, siku hiyo nitatupia kile kijora ambacho umeniletea.
Mimi ndio nakupenda mke mkiniadi wewe.
Sawa mume wangu, basi nitafanya hivyo kwa ajili yako.
Basi nashukuru sana. Nashukuru sana. Basi mimi nakutakia heri, kosha vyombo salama ili upike basi upike mapema mke wangu.
Sawa.
Tule mapema leo. Tudiskati. Umesikia?
Usijali kuhusu hilo.
Naenda kupiga gahawa kidogo. Nitarudi mapema sana kidogo.
Na usichelewe kurudi.
Haya, asante. Mimi na wewe wivu naanza.
Haya mume wangu, baadaye.
Tutaonana baadaye. Bye.
Sawa mume wangu.
Haya, asante.
Haya. Sultani anataka kuoa? Hapana. Siwezi, yaani siwezi kuruhusu hicho kitu. Na haiwezi kutokea. Sultani hawezi kuoa. Sultani aoe? Namjua, namsikia mie. Labda mimi Sultani.
Sasa mwanangu, kila tukikaa nikikutazama naona kama una neno la kuniambia.
Umejuaje baba?
Mimi mzee wa zamani sijui. Wewe usiogope, nimekuwekea njia ya zamani ziko ya wazi. Kama kuna tatizo jipya niambie, la kheri tutashirikiana, tutalitatua. Lakini la balaa vile vile tu utafute njia la kuepuka, ya kuepuka na sisi. Je, mwanangu, kuna tatizo gani?
Kweli baba. Baba, nimepata mchumba.
Naam. Umepata mchumba? Ha, mchumba gani huyo?
Sultani baba anataka kunioa.
Sultani huyo alikuwa akija kiniletea mie dawa wakati nilipoendeshwa operesheni?
Ndio huyo huyo baba.
Ah, ndio yule yule. Haya, ni mwema. Na mimi nikaa nikamuona yule mjamaa yuaja hapa na mapikipiki, yuenda yuarudi. Huyu bwana huyu atafuta nini? Huyu ataka nini zaidi? Au ni hii kuniletea kumbe alikuwa kashaona jiko, aliona watoto mjini. Basi haya. Sawa, naambieni kila la kheri. Lakini nakwambia tu mwanangu, kuolewa kuna kazi. Kumtunza mume, umpalilie, umfanyie mapenzi yote. Sio kama wewe ushaolewa kwenda kukaa kule siku mbili tatu, nitaka talaka yangu, nitaka uniache, nitaka hivi. Si kwetu sisi Kiswahili au kwa ufupi dini ya Mwenyezi Mungu anasema ukiolewa umefika. Afe bibi au afe bwana. Sio umefika kule ufanye vituko hivi na hivi, udai talaka. Vibaya, hakuna kuachana. Umekubali?
Nimekubali baba na nipo tayari.
Maana kukwambia hayo, wewe ndio utakaye kwenda olewa, na wewe ndio utakaye kaa na mume. Wewe ndio utakaye olewa na wewe ndio utakaye kukaa na mume. Sawa?
Sawa baba.
Kuhusu habari ya mahari utajua mwenyewe.
Mie changu mie ni bakora yangu tu, ishapata bakora yangu na mama yako vile vile, ingawa hayupo mamako, lakini akaja mimi nitakuja kumwambia. Akirudi kazini kwake mimi nitakuja kumwambia. Na hana maneno, amri yote kwangu. Mie ndiye mume, mie ndiye rais wa hapa nyumbani. Akija rais hapa mpaka apige hodi kisheria mara tatu, mwambie njoo basi, kuna shida gani, ananieleza. Kwa hivyo kwa masuala kama haya hanipingi, yeye atafata tu kauli basi. Kwa hivyo wewe ni haki yako kudai mahari yako mwenyewe. Sikwambii kama 300,000, 400,000, 500,000, laki ngapi. Hali ya maisha na unavyoona. Lakini nakusisitiza tena tu mwanangu, la wisho, ukakae na mume vizuri. Waona wenzako hapa watembea kihunihuni ovyo, hapana lena mume, hapana lena bwana. Kwa hivyo ikitokeza rehema Mungu kama hivyo, ninashukuru mie babako nawe mwanangu, tujalie uipokee Mwenyezi Mungu basi kheri inshallah. Ndoa tokapo ndoa ziko mbinguni. Yeka naona wangapi, naona una wewe umeona wangapi. Basi kama ushampenda mwenyewe sawa. Mimi naomba kila la kheri na mafanikio mema. Sasa kuna kheri mkishaoana Mungu akajalia mkapata kizazi chenye kheri, kikakufa wewe hapa duniani na mimi pamoja na wapita njia pamoja mpaka kesho akhera.
Sawa baba.
Na kuombea kila la kheri mwanangu.
Sultani, kwa nini umeamua kuoa? Naongea na wewe?
Umeniulizaje?
Nakuulizaje? Kwa nini umeamua kufanya maamuzi ya kuoa?
Muda wangu wa kuoa umefika na ndio maana nimefanya maamuzi ya kuoa. Swali gani unaniuliza hilo? Wewe nani? Who are you by the way?
Mimi ni nani mpaka nikuulize swali hilo? Wewe hujui kama mimi ni nani?
Zainab. Kwa hiyo tegemea mimi niishije ikiwa wewe upo na baba, eh? Alafu mimi eti unanikataza nisioe.
Niko na babako, si ndio? Mimi nilijua kama yule ni babako.
Kwa hiyo wewe ulikuwa tayari kufanya usaliti. Eh? Angekuwa sio baba yangu, ina maana wewe ungekuwa unatuchezesha wanaume wawili sasa. Mimi na mzee yoyote yule ama mtu yoyote yule. Si ndio?
Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa umakini. Mimi Zai, kama nipo hapa, hakuna ndoa itakayofanyika.
We nisikilize Zai, Zai unitishi.
Labda mimi sio Zai. Ndio nishakwambia.
Mimi ninaoa tena ninaoa kwa mapana 60.
Sikutishi, ila ninachokwambia ndio kitakachofanyika. Kama hauamini utaona hapa hakuna ndoa itakayofanyika. Labda mimi sio Zai au mimi Zai nisiwepo.
Wewe mimi naoa, mimi naoa tena naoa vizuri tu.
Labda mimi niondoke, labda mimi niondoke. Ndio nishakwambia hakuna ndoa.
Wewe bwege nini unategemea mimi naishije sasa? Nisikilize. Mimi nitaoa na unifanye chochote. Bwege wewe. Mzee, ni bila kupoteza muda, ujio wa kuja hapa mzee wangu, nimeongea kule na baba. Baba amesema anatamani aione familia, yaani wewe mzee wangu na Uthari hapo pamoja na sikujua hapa. Kesho mwende nyumbani ili mkaonekane kule na mbadilishane mawazo.
Ndio. Sawa.
Mzee wangu.
Sawa, nimekusikia kama wewe ndiye Bwana Sultani umekuja kutueleza ripoti hiyo kutokana na kwa mzee alivyokuagiza. Basi sawa, nimekusikia maelezo yako Na mimi nimepokea mwito wa furaha pamoja na familia yangu. Kama mimi ni mkuu wa familia hii, basi tutakuja nyumbani na kuonana na mzee wako muhusika, na tutaelezana tu kivyari mwenzangu, basi tutaambizana kwa yote tu, hakuna la kheri isipokuwa la kheri tu inshallah.
Ndio.
Nakukaribisha, asante sana, shukrani. Tutakuja tukijaliwa.
Sawa, sasa mimi nashukuru. Nashukuru sana kusikia hivyo, kukubali. Mimi niseme asante mzee wangu.
Wala asante, shukrani.
Basi mimi sio mkaaje, ngoja nikafuatilie masuala mengine.
Sawa.
Nasa, mimi naenda.
Na wewe umempenda sana eh?
Sikujua mimi natoka.
Unataka ndugu? Najua.
Unajua mali basi.
Najua ndio. Hizi kazi zangu kwanza nilikuwa mama ntilie. Hapa nilikuja hapa nikawa mama ntilie.
Aise. Ndio maana ukawa mzoefu sana. Kumbe.
Sasa unaona kukata na kukata kidogo kidogo.
Karibuni jamani. Karibuni. Karibuni.
Zainabu.
Ina maana mnafahamiana?
Ha! Zainabu, umemfahamu babako? Ina maana mshafahamiana? Huyu mzee mimi namjua, amepiga picha moja na marehemu baba. Na kama huamini, ngoja nikakuletea uthibitisho. Ndio yeye. Ndio yeye. Na huyu mzee ndio alosababisha maradhi ya baba baada ya kumpiga kitu kizito kichwani. Na hiyo yote ni baada ya mama kubeba ujauzito wa Zainab. Zainab, huyu ni baba yako mzazi.
Ah, kumbe mtoto wa Mkwama.
Ndio mimi, wala hujakosea. Zainab, huyu ni baba yako mzazi.
Oh my God. Kushaletea baba yangu. Ni baba yangu. Ndio pesa langu. Hapana. Oh my God. Mungu wangu, kwa nini nimefanya imekuwa hivi?
Zai. Mamdogo. Mamdogo. Basi utakuta mimi hizo habari ndo maana sisifagilii. Yaani mimi nakuita unanyamaza, nafasi yake nini sasa? Zai. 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 Zainab. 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 Ah, Zainab, Zainab. Ah. Zainab, kwa nini lakini Zainab? Kwa nini sasa Zainab? Ah, kwa maamuzi ya Zainab lakini. Ah. Zainab. Zainab, kwa nini usingesubiri basi Zainab? Kwa nini usingesubiri basi? Kwa nini unaamua maamuzi magumu kiasi hicho Zainab? Kwa nini maamuzi magumu kiasi hicho Zai? Zainab. Zainab. Zainab, unamkosea Mungu wako Zainab. Zainab, unamkosea Mungu wako sana Zainab. Kwa nini unaamua maamuzi magumu kiasi hicho? Zainab. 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 Baba! Baba! Zainab. Ah, Zainab. Zainab. Zai. Zainab. Zai. Ah. Zai. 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 Kamuti nafa. Zai, Zai, Zai.
Yaani aibu ndiyo kupelekea kupoteza maisha yako. Naumia sana Zainab. Tupo hapa mbele yako. Mungu akupunguzia adhabu kwa yote uliyofanya. Zainab, tangulia. Ulale salama Zainab. Mbele yako nyuma yetu.